Balozi Kengason ambaye anatoka USAID kwa upande unaoshughulikia mambo ya afya, kubwa ambalo limewaleta pamoja na shughuli zingine, kwa sababu tunafahamu USAID wanatuchangia sana kwenye mfuko wetu, kwenye basket fund, ni mojawapo ya donors wakubwa, lakini pia wanafanya kazi sambamba na wadau wengine wakiwepo CDC, lakini na MDH ambao ndio wanaotekeleza mradi wenyewe. Kubwa ambalo kwa kweli tunawashukuru leo ni kutuletea hizi pikipiki 34. Pikipiki 34 hizi tutakwenda kuzigawa kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma, zahanati na vituo vya afya. Kazi ya pikipiki hizi itakuwa ni kukusanya sampuli kwa ajili ya kuja kwenye kituo chetu kikubwa, kwenye maabara yetu kubwa, tuseme maabara ya kitaalam, maabara bobezi ya kitaalamu. Na maabara hizi kwa mkoa wa Dar es Salaam ipo hapa Temeke, maabara kubwa. Maabara hii ina testi zile viral test, una testi HIV, yani zile ule wingi wa virusi, sio virusi, zile zinaitwaje zile daktari? CD4, viral load CD4. Lakini pia kwa sababu tunajua hapa tuna kituo kikubwa cha methadone, lakini na wao pia ni wachangiaji wazuri, wametusaidia sana kwenye mambo mengi, kuboreshaji wa kile kituo ile center yetu ya methadone, lakini pia wametusaidia sana kwenye kuboresha maabara hii ya kibobezi inayoshughulika na hayo magonjwa hasa ya HIV test, lakini pia na kifua kikuu, lakini pia na kutesti namna mtu alivyoathirika na madawa ya kulevya, ili uweze kujua kwamba huyu anaweza kuanza dawa kwenye stage ipi mpaka kufika. Kwa hiyo leo walichokwenda kusaidia hapa ni kikubwa, maana yake ukichukua sample kama hauna usafiri wa uhakika, unaweza ukafikisha sample tayari imekwisha haribika. Kwa sababu sample zina muda wake. Yaani unapoichukua sample mpaka kuifikisha kwenye facility kwa ajili ya kuipima, ya kuichunguza, ukichelewesha maana yake unaweza kujikuta umeleta sample ambayo ni dead. Kwa hiyo uwepo wa vifaa hivi, na mimi nisisitize kabisa hapa kwamba naomba vifaa hivi, kwa sababu vitakwenda kugaiwa kwenye vituo vyetu vya afya na zahanati zetu, vikatumike kwa yale matumizi kusudiwa ya kusafisha sample na sio vinginevyo. Na nimemhakikishia pia balozi, Mheshimiwa balozi kwamba asiwe na wasiwasi, tutakwenda na sisi tunataka tujipange na mkurugenzi tuzifunge GPS. Tutazifunga GPS ili tuweze kuzimonitor. Ukiwa nje ya shughuli ya kupeleka sample inazima, ili tuweze kuhakikisha kwamba msaada huu unakwenda kutusaidia, lakini pia kuwasaidia wenzetu ili sample ziweze kufika kwa wakati. Kwa sisi wilaya ya Temeke kwa niaba ya mkoa wa Dar es Salaam tunawashukuru sana sana PEPFAR, CDC kupitia ubalozi wa Marekani, lakini pia tunamshukuru sana mdau wetu mtekelezaji wa mradi huu MDH kwa kazi kubwa aliyoifanya. Kazi sio tu wamefanya kufanya maintenance ya jengo, ukarabati, kuleta mashine za kisasa, kwa sababu laboratory hizi kwa Tanzania ziko mbili. Iko hii hapa Dar es Salaam ndio inakusanya mikoa mingine yote, lakini nyingine iko nyanda za juu kusini. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hapa ni mzigo mkubwa mkubwa mkubwa, lakini kwa sisi kwa Dar es Salaam kwa population yetu tunafahamu na sisi Temeke, maana yake ukiwa na vitendea kazi hivi inatusaidia sana kuhakikisha kwamba tunaleta sample kwa wakati, lakini pia sio sample za HIV peke yake za kwa ajili ya kutest viral test, hapana. Maana yake hapa sample zote ambazo zinataka kuja kutestiwa kwenye hospitali yetu ya rufaa tutatumia vifaa hivi kwa ajili ya kuzileta. Umeona actually kama alivyosema wataalamu pale, kwa siku tunahudumia zaidi ya takriban wagonjwa 2000 wa uraibu kwa ajili ya kuwapa dozi. Na niwashukuru sana ndugu zetu hawa ambao tayari ni waraibu kwa kuja kwa ajili ya kupata dozi. Tumeona pale leo ushuhuda yule kijana aliyeanza methadone miaka 3 iliyopita, ameweza kugraduate, ameweza wakapelekwa kwenye mafunzo kupitia program hii kwa sababu ukisha graduate unakwenda kwenye mafunzo ya vocation, mafunzo ya ujuzi. Na hiyo tayari ni fundi na amekwambia tayari ameoa, ana mtoto, maana yake tayari sasa jamii ameshakuwa accepted na jamii. Hili kwetu sisi kama serikali linatusaidia sana kuwasaidia vijana kuweza kurudi kwenye jamii, lakini pia unaweza ukaona kijana kama huyu yeye peke yake amekwambia ameweza kuwasaidia Watumiaji madawa wengine vijana zaidi ya 74 kuja kujiunga na kliniki. Kwa sisi kama serikali, mimi na nyinyi waandishi wa habari, niwaombe sana tuendelee kutoa elimu. Waraibu wanapona. Akizingatia masharti ya dawa, waraibu wanapona. Kikubwa kwamba pamoja na taarifa zingine nzuri ambazo tunazitoa vyombo vya habari za kupasha umma na kutoa taarifa mbalimbali, niwaombe sana mtusaidie serikali kuwafikishia taarifa vijana wetu na makundi kwenye programu zenu mbalimbali. Tuwaambie watu wasione haya kuja kupata matibabu. Na mraibu tusimnyanyapae. Mraibu ni mgonjwa. Yale matendo anayofanya anayafanya kwa sababu ni mgonjwa. Kwa hiyo tumsaidie. Tunapomsukuma mbali, tunapomtenga, tunapomuona hafai, tunazidi kumwongezea ugonjwa. Na kama tulivyoona pale kwenye kituo chetu cha methadone, akija kama ana changamoto atapimwa, kama ameathirika ataanzishiwa dawa, kama ana kifua kikuu atatibiwa, lakini pia kama anayo magonjwa mengine pia atapata huduma, lakini pia atapewa counseling. Kwa sababu unajua jamii ikishakukataa wengi wanashindwa kuacha kwa sababu anajiuliza maswali, hivi watu niliokuwa nao itakuwaje? Mimi mbona kama nimechelewa? Lakini mimi niwatoe hofu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan anawaomba vijana wote, wazazi, wanajamii na Watanzania kwa ujumla, na mimi mkuu wa wilaya Temeke ninawaomba mnisaidie kufikisha ujumbe huu. Tunaomba waraibu wote walioko mitaani, walioko majumbani, muwasisitize waje kupata methadone, waje kupata matibabu. Ule ni ugonjwa kama ulivyo ugonjwa mwingine. Tukisema kwamba huyu unajua alipata, usiangalie aliingiaje, tuangalie tunamtoaje kumrudisha kwenye jamii. Tunapoteza nguvu kazi kubwa, tunapoteza vijana wengi kwa sababu ya kushindwa kupata right information. Mimi natamani hata ingewezekana kwenye vipindi vyenu vile vinavyopendwa na vijana vya muziki, sio vya vitu gani, muweke hizo shuhuda. Kwa sababu mtu haamini kwamba hivi nitapona kweli. Lakini unaona akija akawa treated vizuri anapona. Asanteni sana.
Naitwa Dr. Rashid Mfaume, ni mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Leo hii tumebahatika, ni bahati kubwa kwa mkoa wa Dar es Salaam kutembelewa na viongozi wakuu. Tumetembelewa na mratibu mkuu wa masuala ya ukimwi, afua za ukimwi, lakini pia ni mwakilishi wa PEPFAR wa masuala ya kidiplomasia, si mtu mdogo, Dr. John Nkengasong. Lakini pia tuna mkurugenzi mtendaji wa mfuko wa dunia wa kupambana na kifua kikuu, malaria na ukimwi. Tumeona kuna watendaji wakuu kutoka UNAIDS, kuna kutoka CDC, kutoka kwa wenzetu wa MDH. Kwa hiyo ni tumetembelea na watu ambao ni wafanya maamuzi, na sisi tushukuru kwamba wameridhika na kile ambacho wamekiona, kazi kubwa ambayo inafanyika katika mkoa wa Dar es Salaam. Malengo yetu ya kidunia ili tudhibiti ugonjwa wa ukimwi, virusi vya ukimwi ni kufikia 95.3. Moja, tunaamini kabisa kwamba kuna watu wengi ambao tayari wana maambukizi ya VVU lakini hawafahamu hali zao za maambukizi. Sasa tunataka hawa asilimia 95 wapime na wafahamu hali zao za maambukizi. Lakini kati ya wale ambao wamepima na kufahamu hali zao za maambukizi, asilimia 95 pia wawe kwenye zile dawa za kufubaza virusi. Na asilimia 95 kati ya wale ambao tayari wako kwenye dawa za kufubaza virusi, basi tuone kabisa kwamba virusi vimeshuka sana, tunasema viral suppression, na wanaweza wakaendelea na maisha yao kama kawaida. Sasa haya ni maeneo ambayo haya yote ambayo unayaona tunapambana kufikia hayo malengo ya kidunia. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tunashukuru tunaenda vizuri. Kwa wale watu ambao wanaishi na maambukizi lakini sasa hivi wameweza kufahamu hali zao, tuko zaidi ya asilimia 93. Lakini kikubwa ni kwamba zaidi ya asilimia 98 ya hawa asilimia 93 tayari wameanzishiwa dawa, na zaidi ya asilimia 95.2 tayari virusi vimefubaa sana. Mnafahamu virusi vikubaa, tunapunguza hata ile chain ya maambukizi kwenda kwa watu wengine. Kwa hiyo ndio kikubwa ambacho tunapambana. Kwa hiyo zetu wamekuja kuona haya ambayo yanaendelea hapa kupitia maabara yetu, wamepita pale, ambayo nafikiri imeelezwa na mganga mfawidhi, imeelezwa na mheshimiwa DC. Nisingependa kurudia, inafanya kazi kubwa ikihudumia zaidi ya mikoa 15 kati ya mikoa 26 Tanzania bara. Lakini kwa hii mikoa miwili ya Pwani na Dar es Salaam ni karibu masaa yote tunahudumia hapo.
Lakini kuna kazi kubwa sana ya kuangalia zile dawa kwamba je, kuna usugu wa virusi dhidi ya zile dawa. Hiyo kazi inafanyika hapa. Kwa hiyo sio maabara ndogo, ni maabara kubwa. Lakini kuna wale ambao tayari sasa wamepata maambukizi. Hawa lazima tuangalie namna ya kuwasaidia. Ndio hao ambao sasa mbali na kwamba wanawekwa katika hizi dawa, lakini pia kuna vijana. Na hii tumeiona tu kwa hapa kituo cha Temeke, lakini hawa wenzetu wa MDH na wadau wengine tunawafikia wale vijana barea ambao wanaishi na maambukizi, kuwaunganisha kwenye vikundi ili waweze kupata mikopo, lakini pia kuwaunganisha na stadi za kazi, vocational training. Tumeona pia kuna kundi la watu ambao wanatumia, ambao wako kwenye hatari zaidi ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi, au ambao wanajidunga, wanatumia madawa. Sasa wanaotumia madawa, akishafikia hatua ya kutumia madawa akapata uraibu, huyo tena si mtu wa kuhukumiwa tena. Na bado tunaenda vizuri eneo hili na wenzetu wa jeshi la polisi, kwamba huyu tayari mtu ambaye anahitaji msaada. Kwa hiyo nishukuru sana, wanatibiwa hapo na wanaunganishwa pia, mmemsikia yule shuhuda yule kijana, wanaunganishwa pia na stadi za kazi, lakini na elimu mbalimbali kupitia asasi za kiraia. Hilo tunalishukuru sana. Ukienda Muhimbili, Profesa Janabi nimshukuru sana. Kuna wale ambao wanahudhuria pia ile kliniki au wanaotumia madawa lakini wanaendelea vizuri. Amewapa vibarua pale vya kufanya zile kazi za nje, sizungumzii kazi za kutibu, vibarua vya usafi na kadhalika, wanaangalia. Kwa hiyo wanajipatia posho kidogo, nao wanafanya maisha yao. Tumeona kama alivyotoa shuhuda yule ambaye kijana alikuwa mraibu, sasa hivi kaoa, ana watoto. Hiyo picha ambayo tumeiona hapa inaendelea pia kwenye vituo vingine vya matibabu dhidi ya wale ambao tayari wana uraibu. Kwa kweli tushukuru sana jitihada hizi na tushukuru wenzetu wameridhika, na tushukuru sana ushirikiano ambao tunapata mkubwa kutoka kwenye mashirika yote. Na katika mkoa wa Dar es Salaam tushukuru sana shirika la MDH, shirika ambalo linafahamu namna kufanya kazi na serikali. Tunashirikiana kwa karibu na ndio maana haya mafanikio yanatokea, kwa sababu kama ingekuwa tunafanya kazi bila kuwa na lengo la pamoja, tusingeona mafanikio ambayo tunayaona. Kwa hiyo tushukuru sana wazalendo au wa MDH namna ambavyo wamefahamu namna ya kufanya kazi na serikali na kujua mchango wa serikali kwenye kufanikisha yale malengo ya 95 95 95.
Jina naitwa Dr.
Asanteni sana.
Lameck Machumi, ni mkurugenzi wa takwimu, mifumo, utafiti na ufuatiliaji kwa shirika la MDH. Shirika la MDH ni shirika la Kitanzania ambalo lina malengo ya kufanya kazi na serikali ili kuboresha afya za Watanzania kupitia afua mbalimbali kama VVU, ukimwi, kifua kikuu, malaria na magonjwa mengine kama akina mama na watoto. MDH inafanya kazi nchi nzima, lakini kwa afua ya VVU na ukimwi tunafanya kazi katika mikoa ya minne ambayo ni Dar es Salaam ambayo tupo hapa, Kagera, Geita na Tabora. Kwa hapa Dar es Salaam tunahudumia zaidi ya waviu 190,000 katika vituo zaidi ya 200. Kwa hiyo Temeke hospitali ni mojawapo ya kituo ambacho tunatoa huduma kwa kutumia afua mbalimbali. Mojawapo ya afua ni kupeleka huduma kwenye jamii kupitia kwa watoa huduma ya jamii. Hii huduma mara nyingi ilikuwa inaitwa huduma mkoba. Sasa kwa siku ya leo tumefurahi sana kupata wageni ambao ndo wafadhili wakubwa wa mradi ambao tunasimamia, PEPFAR, Ambassador Nkengasong, lakini vile vile na Global Fund na UNAIDS. Wageni hao wamekuja kuangalia katika maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ilikuwa ni maabara kama alivyosema Mheshimiwa mganga mkuu wa mkoa, eneo la methadone, matibabu kwa ajili ya waviu, lakini vile vile na ugawaji wa vitendea kazi kwa ajili ya watoa huduma. Sasa kwa nini watoa huduma wa jamii? Watoa huduma ya jamii ni muhimu sana kwa sababu wale ndo wanaishi na jamii, wale ndo wanajua matatizo ambayo watu wanakumbana nayo kwenye jamii. Tunafahamu kwamba matibabu ya VVU sasa hivi sio matibabu ya kulala, ni matibabu ambayo mtu anapata matibabu lakini vile vile anaendelea na shughuli zake katika jamii. Sasa ni malengo yetu kuhakikisha kwamba tunapeleka huduma pale mteja ambapo yupo. Kama ni mama tunamhudumia, ana genge lake, badala ya yeye kutoka pale kuja kuchukua dawa hospitali, sisi tuna uwezo wa kumpelekea huduma pale na yeye akaendelea na biashara zake akatunza familia yake. Lakini vile vile kuna waviu wengine wanakaa maeneo mbalimbali. Kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Temeke vile vile inahudumia maeneo mengine kama nje ya Mkuranga huko na maeneo mengine. Kwa kidogo ile gharama ya nauli na kufika hapa inakuwa kubwa sana. Kwa hiyo WAVIU hao wanapata faida ya kupata huduma za kupelekewa dawa, lakini vile vile na kuchukuliwa vipimo. Hii vipimo ambavyo vinafanyika katika maabara ambayo tumeona, kuna uwezekano vile vile wa kuchukua sampuli kule kwenye jamii, kuileta hapa maabara, kupima wingi wa virusi na kumpa majibu mteja kwamba virusi vyako vimefubaa. Lakini vile vile kama mteja hajafubaza virusi anapata huduma zaidi. Kwa Kiingereza tunaita enhanced adherence counseling au unasihi zaidi, ili tuweze kuangalia ni sababu gani ambayo inasababisha virusi vyake visifanye nini, visifubae. Kuna sababu mbalimbali. Kuna wengine wanakuwa na matatizo ya kijamii, matatizo ya kisaikolojia, labda hajawa muwazi kwa mwenzi wake, kwa hiyo anameza vidonge kwa kujificha. Kwa wateja wote hao wanapata huduma stahiki ili kuhakikisha kwamba ile 95 ya tatu ambayo ameisema mganga mkuu wa mkoa inafikiwa. Na kama mlivyosikia kwenye hotuba ya mganga mkuu kwamba katika kituo hichi zaidi ya asilimia 98 ya wateja wamefubaza nini? Virusi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba asilimia 98 ya wateja ambao wanapata huduma hapa wanaishi maisha ya kawaida kama mimi na wewe, ambavyo kama wasingekuwa kwenye matibabu wasingeweza kuishi hivyo. Zaidi MDH tunaendelea kushirikiana na Wizara ya Afya na TAMISEMI kupeleka huduma mbalimbali, sio tu kwa WAVIU lakini vile vile kwa wajawazito, wamama, watoto, lakini vile vile na wanaume. Tunajua kwamba wanaume tuna changamoto kubwa sana ya kupata huduma kwenye vituo, ikiwemo huduma ya upimaji. Kwa hiyo tuna afua mbalimbali ambazo zinajaribu kuwafikia wanaume ili waweze kujua hali zao, na kama hawajapata maambukizi wanapewa ushauri jinsi gani ya kuishi na kujikinga na maambukizi. Kuna afua mbalimbali. Kama wamepata maambukizi wanapata ushauri wa jinsi gani wanaweza kuishi na maambukizi kwa kutumia dawa, lakini vile vile na kuendelea na shughuli zao za kawaida.